Es Salaam.
Na siku chache baada ya Channel 10 kuripoti mgogoro wa ardhi kwa wafugaji wa jamii ya Barbaig katika kata ya Qash, serikali imegundua kuwepo kwa umilikaji na umilikishwaji wa ardhi kinyume na taratibu katika kata hiyo na kubaini kuwepo kwa uwanja wa ndege ndani ya eneo hilo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Uwanja huu unamilikiwa na mwekezaji kutoka kampuni inayojulikana kama Quality Food Product ndani ya kijiji cha Indadoshi, kata ya Qash, ambacho hivi karibuni wafugaji wake wamekuwa katika kilio cha ukosefu wa ardhi kwa ajili ya mifugo, ambapo pia wakazi wa kata hii wamedai uwanja huu kutumika kusafirisha wanyama pori kutoka katika hifadhi za hapa nchini kutokana na kutoweka kwa wanyama mbalimbali waliokuwepo hapo kabla katika mazingira ya ulipo uwanja huu.
Kuna ngiri, twiga, tembo, swala, pundamilia, pofu walikuwepo na fisi. Kwa sasa hamna.
Leo hii vijana hawa tulionao hapa hawana hata eka 2, hata moja.
Watu wenye mali, wenye pesa wanatunyanyasa. Wananyang'anya shamba lako, ukiona mahakamani anahonga kule, unaambia mzee huna chako. Tunatembea mwaka hata mwaka.
Mara baada ya serikali kuzindua uwanja huu, ikatoa agizo la kufungwa kwa kiwanja hiki na kuwataka viongozi pamoja na wananchi ndani ya kata hii ya Qash wanaomiliki sehemu kubwa ya ardhi kusalimu amri kwa kuwasilisha barua zao kwa viongozi husika kuachia maeneo hayo.
Nimeshangaa mtendaji wa kijiji alishaambiwa, na mimi nilishawaambia watendaji hawaruhusiwi kusaini mikataba ambayo haina baraka za mkurugenzi. Na sasa hivi hata mtu binafsi akiuza ardhi lazima mkataba utoke halmashauri. Nimesema mkataba na utaka hapa huu ni feki, na wote waliohusika lazima tuwachukulie hatua. Na kuanzia leo ule uwanja nimeufunga. Na huyo mzungu namhitaji Jumatatu kwa mahojiano.
Uwanja huu unaodaiwa kumilikiwa kinyume cha taratibu upo ndani ya eneo lenye hekari zaidi ya 200 ambapo mmiliki wake amepewa eneo hilo na uongozi wa kijiji, ingali sheria hairuhusu kumilikishwa ukubwa huo wa ardhi. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.